Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunaendelea na darsa ya hadithi za mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu Mukhtarul Ahadithi Nabawiya wal Hikamul Muhammadiya. Na kwa kuwa tunaanza au tunalifungua siku ya leo darsa letu hili la hadithi, tutakuwa na kawaida ya kumtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kusoma hadithi, japo mara moja tu tutamtakia kwa ukamilifu, kisha tutaendelea. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ij'alu min salatikum fi buyutikum, zifanyeni baadhi ya swala zenu katika majumba yenu. Ij'alu min salatikum fi buyutikum, zifanyeni baadhi ya swala zenu katika majumba yenu. Wala tattakhidhuha quburan, na wala msiyafanye kuwa ni makaburi. Wala tattakhidhuha quburan, na wala msiyafanye kuwa ni makaburi. Rawahu al-Bukhari, wa hadithi hii ameirawi al-Imamu al-Bukhari. Sio swala zote bana, mtu asije akasema Mtume swalla sallam katuambia tusalie nyumbani. Ndio maana imetumika min litab'idh. Hii min ni baadhi ya sala, ni tab'idh, sio swala zote. Ij'alu min salatikum, zifanyeni baadhi ya swala zenu, fi buyutikum, katika majumba yenu. Wala tattakhidhuha quburan, na wala msiyafanye kuwa ni makaburi. Sala za sunna unasali ndani ya nyumba, kwa mfano qiyamul layl unasali humo. Nyumba isiyofanyiwa ibada ni sawasawa na kaburi. Hadithi ya pili, ijtanibu saba almubiqati, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Ijtanibu saba almubiqat, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Ashirku billah, ashirka billah, jambo la kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ashirka billah, wewe usilale, sikiliza darasa. Unalala kutafuta nini? Japo hujafikia, lakini lazima usikilize maneno ya Mtume. Yanatajwa maneno ya Mtume, unalala bana. Ashirka billah ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wasihra na uchawi, wa qatla nafsi allati harrama Allahu, na kuua nafsi aliyoiharamisha Mwenyezi Mungu. Wa qatla nafsi allati harrama Allahu, na kuua nafsi aliyoiharamisha Mwenyezi Mungu. Illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki. Wa akla riba, na kula riba. Wa akla riba, na kula riba. Wa akla mali yatim, na kula mali ya yatima. Wa akla mali yatim, na kula mali ya yatima. Watawalliya yauma zahafi, na kukimbia siku ya vita.
Watawallia yauma zahafi, na kukimbia siku ya vita. Wa qadhfa almuhsanati alghafilati almu'minat, na kuwatupia zinaa wanawake waliojihifadhi, wanawake waliojihifadhi. Almuhsanati ni wanawake walioolewa, alghafilatu waliojihifadhi na machafu, almu'minat walio wauminio. Wa qadhfa almuhsanat, na kuwatupia zinaa wanawake walioolewa, alghafilati waliojihifadhi na machafu, almu'minati walio waumini. Ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza. Wa qadhfa almuhsanati, na kuwatupia zinaa wanawake walioolewa, alghafilati waliojihifadhi na machafu, almu'minati walio waumini. Rawahu Shaykhani, hadithi hii ameipokea Ash-Shaykhani. Na Ash-Shaykhani tunaambiwa ni Bukhari na Muslim, mashekhe wawili hao. Sasa hapa kuna mambo ya kujifundisha. Mtume aliposema jitanibu saba almubiqati, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Unaweza ukasema jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Akasema ashirka billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na nyinyi mnasoma na mnashiriki katika dua, lazima mjue mambo ambayo ni shirki na mambo ambayo sio shirki katika hizi dua tunazofanya. Lazima mjue vitu kama hivyo. Kuna mambo mengine unaweza ukafanya ikawa ni shirki, utakuwa umetumbukia kwenye madhambi makubwa yenye kuangamiza. Wasihra, na uchawi. Kuna mambo mengine watu wanafanya wanadhani ni uganga, kumbe ni uchawi. Kwa mfano, unaweza ukachukua yaiviza ukaliandika mchoro fulani, sawa, na jina la mtu fulani, sawa, na pengine umechukua na kinasaba chake, unakwenda unatumbukiza labda chooni kwa kunuia, nimeaviza mambo yake, sawa bana, na watu wote wamchukie na kumnyanyapaa kama vile linavyochukiwa yaivinza, namna linavyotoa harufu, na wamuone kama vile kinyesi, unakwenda unatumbukiza chooni. Huo ni uchawi, sio uganga. Huo ni nini? Ni uchawi. Na mambo mengine yanayofanana na haya. Lazima mjue namna ya kutofautisha kati ya tiba na uchawi. Tiba ni kama vile unamwandikia mtu Qur'ani anakunywa, unamsomea dua wasilati shafi, labda na tayyib al-asma, ananuia yeye mwenyewe, anatia nia, hiyo ni tiba. Unampa dawa hizi za kisunna, hata dawa za kiasili, sawa bwana. Mjafari, mrungurungu, mrundarunda, unachukua msaka uchawi, habat sauda, sanamaki, watu, mwihunge. Hizi ni dawa hazizuiliwi kutumia, alimradi tu hakuna uharamu ndani yake. Lakini kuna dawa nyingine unaweza ukachanganya na najis, tayari ile dawa inakuwa ni haramu. Ukishaichanganya na najis tu ni haramu. Kwa mfano, kuchanganya dawa na kinyesi, kuchanganya dawa na mkojo, kuchanganya dawa na damu, tayari ile dawa inakuwa ni haramu. Huo sasa unakuwa sio uganga, unakuwa umejitumbukiza katika mambo ya haramu. Japokuwa wapo wanawazuoni wanasema najisi inaweza ikatumika mimbabi dharura, katika mlango wa dharura, na mlango wa dharura ikosekane dawa ya halali, ili hiyo dawa ya haramu ambayo ni najisi isimame mahala pale, lakini usivukishe kiwango ulichopangiwa na daktari. Kwa hiyo kuna masharti ambayo wamefanya nini, wameyaweka. Lakini dawa ya aina yoyote ile, madhali hakuna ushirikina ndani yake na hakuna uharamu ndani yake na wala si najisi, dawa hiyo inafaa. Ndio maana nikasema kwamba Miongoni mwa madhambi saba yenye kuangamiza ashirka billah, kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wasihira, na uchawi. Kuna mambo mengine watu wanadhania ni uganga, kumbe ni uchawi. Wa qatla nafsi allati harrama Allahu, na kuua nafsi ambayo ameiharamisha Mwenyezi Mungu, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki. Kwa haki ni vipi? Kaua na yeye asimamishiwe hadi auawe, huko ni kuua kwa haki. Lakini kumuua mtu bila kisasi ni kumuua kusikokuwa kwa haki. Haya, wa akla riba, na kula riba, wa akla mali yatima, na kula mali za yatima, watawali ya yauma zahafi, na kukimbia siku ya vita. Ni katika madhambi makubwa kukimbia siku ya vita. Na ndio maana hata hili jeshi la kidunia ukiwa unakimbia wanajeshi wanakushuti ba, kwa sababu ni jambo baya sana. Wa qadhfa almuhsanati, na kuwatupia zinaa wanawake walioolewa, alghafilati, waliojihifadhi na machafu, almu'minati, walio waumini. Imefahamika vizuri hadithi hii? Ni hadithi ya pili, tunakwenda hadithi ya tatu. Ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, amali inayopendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko zote, amali inayopendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, adwamuha ni ile yenye kudumishwa. Adwamuha ni ile yenye kudumishwa zaidi. Adwamuha ni ile yenye kudumishwa zaidi, wa in qalla, japo kwa uchache. Adwamuha ni ile yenye kudumishwa zaidi, wa in qalla, japo kwa uchache. Ahabbul a'mali ila Allah, amali inayopendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, adwamuha ni ile yenye kudumishwa, wa in qalla, japo kwa uchache. Rawahu Shaykhan an Aisha, hadithi hii wameipokea Shaykhani kutoka kwa Aisha. Hadithi ya nne, ahabbul a'mali ila Allahi, amali ipendezayo mno mbele ya Mwenyezi Mungu, antamuta, ni wewe kufa. Antamuta, ni wewe kufa. Walisanuka ratbun, na hali ya kuwa ulimi wako una ubichi ubichi. Walisanuka, na hali ya kuwa ulimi wako ratbun, una ubichi ubichi. Min dhikrillahi, kutokana na kumtaja Mwenyezi Mungu. Una ubichi ubichi wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Rawahu al-Baihaqi an Muadhi, hadithi hii ameipokea Imamu Baihaqi kutoka kwa Muadhi. Rawahu al-Baihaqi an Muadhi, hadithi hii ameipokea Imamu Baihaqi kutoka kwa Muadhi. Ahabbu al-a'mali ila Allah, amali ipendezayo mno mbele ya Allah, antamuta, ni wewe kufa, walisanuka, na hali ya kuwa ulimi wako, ratbun, una ubichi ubichi, min dhikrillah, wa kumtaja Mwenyezi Mungu au kutokana na kumtaja Mwenyezi Mungu. Tunakwenda hadithi ya tano. Kama tulivyopanga kila siku tutakuwa tunasoma hadithi tano, na ni vizuri hadithi hizi zikahifadhiwa. Usiwezi kusimama mbele za watu na likitabu unasoma, na ukimwona mtu anasimama mbele za watu anatoa aya na hadithi kahifadhi. Sasa usikalie wewe hadithi zikawepo kwenye vitabu tu. Sisi zamani tulikuwa tunahifadhi kichwani hadithi. Ahabbu salati ila Allah, Ahabbu salati ila Allah ta'ala, swala ipendezayo mno mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Ahabbu salati ila Allah ta'ala, swala ipendezayo mno mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu, salatu Daud, ni swala ya Daud. Wa ahabbu siyami ila Allahi, na saumu ipendezayo mno mbele ya Mwenyezi Mungu, siyamu Daud, Ni saumu ya Daudi, ni funga ya Daudi. Wakana yanamu nisfa laili, na alikuwa analala nusu ya usiku. Wayaqumu thuluthahu, na anasimama theluthi yake. Wakana yanamu nisfa laili, na alikuwa akilala nusu ya usiku. Wayaqumu thuluthahu, na anasimama theluthi yake. Wayanamu sudusahu, na analala sedusi yake. Wayanamu sudusahu, na analala sedusi yake. Yani wakana yanamu nisfa laili, na alikuwa akilala nusu ya usiku. Wayaqumu thuluthahu, na anasimama theluthi yake. Wayanamu sudusahu, na analala sedusi yake. Kesho tutafanya mahesabu, nusu ya usiku ni ipi, theluthi ya usiku ni ipi, na ile sudusi ya usiku ambayo unatakiwa ulale kwa kumalizia ni ipi. Tusemeni inshallah.
Insha Allah.
Wayasumu yauman, na alikuwa anafunga siku moja. Wayuftiru yauman, na anafungua siku moja. Wayasumu yauman, na alikuwa akifunga siku moja. Wayuftiru yauman, na akifungua siku moja. Rawahu Muslim, hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim. Tutakomea hapo inshallah, Mungu akipenda tutaendelea kesho.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.